Baada ya shirikisho la soka Afrika CAF kumtaja kocha mkuu wa Simba Didier Gomes kukosa sifa za kukaa benchi la ufundi la Simba Sport Club kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa kutokana na kukosa sifa hizo, uongozi wa klabu hiyo umeibuka na kutolea ufafanuzi. Au sio? Gomes na ana UEFA A diploma, na kwa mujibu wa kanuni za shirikisho hilo wanahitaji kocha awe na CAF A au UEFA Pro License. Akizungumza na gazeti la Mwanaspoti, mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu alisema ujio wa taarifa hiyo kwao sio mpya, kwani tayari kocha wao alishaanza kusoma mapema. Anasema hatujashtushwa na taarifa hizo, kwani ni muda tu tulitaarifiwa na kocha akachukua maandalizi, lakini pia maamuzi ya kusoma kwa njia ya mtandao, I mean online. Tuna imani hadi mchezo wetu unachezwa kocha atakuwa ameshamaliza masomo, alisema. Kwa hiyo kutokana na hiyo Simba wenyewe wanakuambia Simba tushatoka huko kitambo cha mpaka wachezaji kukosa ITC. So hii tulijua mapema na linafanyiwa kazi. Hii ndiyo maana ya timu kubwa. Haya ndo mambo ambayo yanaendelea pale Msimbazi bwana. Taarifa zimekuwa ni nyingi juu ya taarifa za CAF juu ya Didier Gomes. Lakini kumbuka sio yeye tu, kuna baadhi ya makocha ambao ni wengi pia wa hapa hapa Afrika ambao pia tulishakusogezea update zetu. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba endelea kukaa na sisi kupitia kwenye social media zetu, yani mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram na YouTube, ikiwa tunaenda kwa jina moja tu, Talent Online TV. Kwa habari za michezo na burudani, masaa 24 ni siku 7 za wiki, tunakusogezea kila kitu kabisa. Hakikisha kwamba una like, una share. Comment ni muhimu kwa sababu tunaamini mchango wako ni mkubwa kwetu. Mimi niseme sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Kwa heri.